Kwa majina naitwa Frida Mbele, ni afisa maendeleo ya jamii, pia ni mratibu wa kitengo cha wanawake. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3 tunafanya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yamepangwa kufanyika katika wilaya ya manispaa ya Songea, kilele kitafanyikia huko, na kitaifa yatafanyika katika mkoa wa Arusha. Lakini kuna mambo ambayo tumeyaandaa yatakayofanyika katika wilaya ya Nyasa. Kutokana na umuhimu wa siku hiyo kwa wilaya ya Nyasa, tutatoa elimu ya mabinti mashuleni, na shule ambazo zimechukuliwa kwa ajili ya kutoa elimu hiyo ni sekondari ya Mbamba Bay, sekondari ya Limbo, Lovundi sekondari pamoja na VETA. Na elimu ambayo tunaenda kuitoa kwa wanafunzi hao ni moja, elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Pia tutakuwa na mada ya hedhi salama kwa watoto wa kike, na tutakuwa na mada ya sheria za ndoa, na pia tutakuwa na mada ya kurithi na kurithishwa kwa watoto wa kike. Kongamano hili la kutoa elimu ya watoto wa kike litafanyika tarehe 7 mwezi wa 3 2025 katika ukumbi wa VETA, ikijumuisha hizo shule ambazo nimezitaja. Na hatimaye tarehe 8 wanawake wote wa wilaya Nyasa tutaambatana tukielekea kwenda kushiriki kilele cha maadhimisho hayo katika wilaya ya manispaa Songea. Wito wangu kwa wanawake, kama tunavyojua wanawake ni kila kitu katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo natoa wito kila mmoja aweze kushiriki kwa nafasi yake ili tukaweze kupata mafunzo ya pamoja, kujifunza mambo ya ujasiriamali ambayo tutaweza kuyatumia katika jamii inayotuzunguka na kuweza kujikwamua katika umaskini unaokithiri katika jamii zetu. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wanawake wote kwenda kushiriki yale mafunzo ambayo tutayatoa kwa watoto wetu wa kike, na pia tuambatane wote kwa umoja wetu kuelekea manispaa ya Songea kwa ajili ya kushiriki kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Pia baada ya kutoka kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tutakuwa na usiku wa mwanamke ambao utafanyika kwa wilaya yetu ya Nyasa. Na usiku huu wa mwanamke umeandaliwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 3 2025. Itakuwa siku ya Jumamosi. Na kadi za usiku wa mwanamke, kadi za michango zinapatikana, na maeneo ambayo unaweza kuzipata kadi hizo, unaweza kuzipata Bomani, ofisi ya maendeleo ya jamii, Limbo Sekondari, Mbamba Bay stendi na pia VETA. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanawake wote tuchukue fomu hizo na tuweze kuchangia mchango ili kuweza kufanikisha jambo letu.